So tutauliza watu ya Ol Kalou, watu ya Nyandarua waweke amani. Kama Rais William Ruto atakuja, akaribishwe vizuri na heshima, na nilisema juzi asipigiwe kelele na mtu yeyote. Yeye ni rais wa Jamhuri ya Kenya, hata kama ameharibu nchi, hata kama ameanguka, hatutaki kumpigia kelele. Tutakuwa na nafasi ya kuumiza yeye kwa debe. Hapo kwa debe ndio maneno iko. Hatutaki kupiga kelele kwa mikutano. Tunataka kiongozi wote, kelele itakuwa kwa de. So Mr. President, if you are coming to Kalou, come and be with us, we'll welcome you. Sisi tulikuchagua, tulikupenda, hatuna maneno na wewe. Kuja ongea maneno yako, danganya watu mambo ya barabara, alafu uende. Kuja danganya mambo ya stima, alafu uende. Kuja lete ile uongo yote umebakisha. Tumezoea kusikiza hiyo uongo, hata hatushughuliki. Tunasikiza tu na tunavumilia. So there is no problem. You should not fear. Kuna mtu ati anakuambia ati kuna shida, come. Kama wewe ukipewa nafasi utoe rambirambi. Barabara ulipromise Nyandarua mingi, udanganyane vile itamalizika, vile umepanga. Hii hata ukitaka kuambia watu ya Nyandarua utapeleka Singapore, endelea tu. Watakuangalia tu kwa sababu wanajua ni uongo. Mimi nataka nimwambie watu ya Emurua Dikirr, muko na nafasi ya kusaidia jamii ya Kipsigis. Vile wabunge wenu wote wamenunuliwa, Mungu ametoa nafasi. Emurua Dikirr, mchague one member of parliament atetee jamii yote ya Wakipsigis. Kwa hivyo mjue the whole Kipsigis community inaangalia nyinyi, kwa sababu wale wote wako wamenunuliwa. Hawa kina Aaron Cheruiyot ni biashara tu wanafanya na Ruto. Si umeona vile amenona siku hizi? Mumeona? Mumeona vile amenona? Ni kukula mali. Sasa nyinyi kuna kitu mmekula? Sasa muko na nafasi ya kusaidia the rest of the community. Na mimi naomba mufanye juu chini na msiogope. Hapo mbeleni mlitishwa na Ruto msichague Ng'eno, mkamchagua. Hata saa hii mchague kiongozi wa DCP ambaye atakuwa mtetezi ya watu ya Emurua Dikirr, the Kipsigis community, the whole Kalenjin nation and the Republic of Kenya. Na mimi mkinipangia mkutano nitakuja kufanya kampeni pale. Mimi najua watajaribu kunitisha, lakini nyinyi mko na vijana ya kutosha ya kulinda Riggy G. Siku ya Jumamosi pia nitakuwa hapa Kikuyu Township. Huyu mheshimiwa anaitwa Ichung'wah amesema ati atapiga watu hapo, anapanga fujo, ametumwa na Ruto ati Wakikuyu wapigana na Wakikuyu. Mimi namwambia wewe mheshimiwa, sisi tunakuja Jumamosi, wewe panga, kwa sababu sasa pahali imefika, hakuna mtu ako na mtoto kwa mgongo. Tuache hiyo maneno, tuache vitisho. Kenya ni nchi huru na Kenya inaongozwa na katiba, na Kikuyu constituency is part of Kenya. The MP who is a leader of majority cannot threaten to unleash violence on innocent Kenyans, to destroy property, to beat women. That is retrogressive. Na Mheshimiwa Ichung'wah, nimekuambia mara mingi na husikii. Huwezi lazimisha watu ya mlima kupigia Ruto kura. Mubembeleze watu. Muongee na watu polepole. Muwafanyie kazi ile mliahidi. Muweke hao pesa kwa mfuko. SHA ianze kufanya kazi. Muweke madawa kwa hospitali. Mlipie watoto school fees. Hiyo ndio njia ya kutafuta kura. Kutuma ati wahuni kupiga watu, you are wasting your time. Ukipiga watu hata ndio mtaharibu zaidi. Hakuna hiyo maneno hatutaki, na ni maneno ambayo imepitwa na wakati. Watu ya Emurua Dikirr wameumia zaidi, hasa mashamba yao kunyakuliwa na kuibiwa na kuuawa na kupigwa risasi, na hiyo ni maneno hatuwezi kubali. Na nyinyi mkifanya makosa, mchague kiongozi wa Yesa wa Kasongo, mumepata shida. Na ile mtu nasikia ameletwa pale na UDA ni mtu ya Yesa, si ndio? Si muko na matatizo? Sasa huyu hawezi nyinyi. Huyu Kasongo ameunga yeye mkono kutoka 2013, mkamwangusha. Akasimama 2017 na 2022 na 2027 na 2026. Tarehe 14 mwezi wa 5 mtamwangusha? Si aliangushwa na nyinyi? Kuna pahali mumeenda? Si muko tu? Si nyinyi ndio mliangusha hii mtu ya Ruto? Nataka kuuliza Inspector General of Police, Tangu huyu Kimani Ichung'wah atoe vitisho publicly, Deputy President akiwa amekaa hapo, hakuna hatua amechukuliwa, hajaambiwa aandike taarifa. Sasa nilisikia juzi ati DCI, vile nimesema 500 million imeibiwa, anasema ati natakiwa nijibu. Imetokea ya kwamba hiyo deal ya mafuta ilikuwa approved by National Security Advisory Committee. DCI anakaa kwa hiyo kamati, so yeye atachunguzwa na nani? Yeye mwenyewe ako kwa hiyo kamati, ndio walipitisha hii scandal ya mafuta. Tena tunauliza we DCI, eleza Wakenya kwa inventory pesa ngapi ilikuwa recovered kwa kila boma, na ueleze hiyo pesa iko wapi. Pana toa vitisho. Explain what we have asked you. How much was recovered from these suspects, each suspect, and is that money safe? Has it been recorded kwa inventory? Is it in the OB? Is it in your custody? Answer those questions. Don't threaten anybody. In any case, you sat in NSAC where it was approved. So unless you want to investigate yourselves, you must step aside. You cannot investigate that matter because you are part of the team that approved that scandal. Already Wandayi amesema 2.9 billion imepotea. Hii Kenya imeibiwa, hata hii Kenya iko na nguvu. Ile wizi iko kila siku. Every day wanaiba 3 billion. Hata hii Kenya ni nchi iko na nguvu ya kwamba haijaisha. So Bwana DCI, please, you sat in the committee that approved that deal. Before you issue threats to leaders, can you tell us who will investigate you because you sat in that committee? How can you investigate yourself? And again, we are asking you very valid questions. How much was recovered from the suspects? Was it recorded in the inventory? Is it recorded in the OB? Where is the exhibit? Can you confirm and assure the people of Kenya that the 500 million so recovered is safe? And what is happening? So tuache mambo ya vitisho. Tusaidie Kenya yetu, and all those public servants wamepewa nafasi ya kufanya kazi, mfanye ile kazi ambayo mmepewa. Ningetaka kuchukua nafasi hii kuambia wakaaji wa Emurua Dikirr pole kwa kupoteza mbunge wao, kiongozi shupavu, kingpin wa jamii ya Kipsigis, the late Honorable Johana Ng'eno. Na mimi niambie nyinyi ya kwamba marehemu Ng'eno alikuwa rafiki wangu wa dhati na wa karibu sana. Alikuwa my confidant na tulikuwa tunaongea mambo mengi sana, na mimi nilimheshimu sana kwa msimamo wake kutetea haki za jamii ya Wakipsigis na jamii ya Wakalenjin na Kenya nzima, na tulipitia mambo mengi sana na yeye, na alikuwa ni kiongozi ako na msimamo kamili. Alikuwa si muoga, alikuwa hatishwi na hawezi nunua uoga, na tulipendana kwa sababu hata mimi sinunui uoga na sitishwi. Na kwa hivyo nikiambia watu ya Emurua Dikirr pole, ni ombi langu kama inawezekana tupate kiongozi mwingine kama Ng'eno ambaye atasimama na haki, atatetea watu wa sehemu hiyo na kufuata maneno yao, ya kwamba Riggy G, mtoto ya Mau Mau, hana shida yeyote na jamii ya Wakalenjin. Mimi niko na shukurani kabisa kwa jamii ya Wakalenjin kwa sababu walinipigia kura mimi nikakuwa naibu wa rais. Mimi nitaitwa naibu wa rais wa pili mpaka siku nitakufa kupitia kura ya Wakalenjin. Na mimi nataka niseme asante. Mimi na watu wa mlima tumekosana na mtu mmoja peke yake. Hatujakosana na jamii ya Wakalenjin. Sisi na jamii ya Wakalenjin tunapendana na tutakaa pamoja kama mandugu. Na hatutaki makosa ya mtu mmoja ibebwe na jamii. Kila mtu abebe mzigo yake. Huyu Kasongo akiua watoto ya Gen Z, Wakalenjin walikuwa hapo? Hii mali ya Kenya amepora, mlikuwa hapo? Hii mali amepora ya Kenya ameletea nyinyi? Akiuza Safaricom alimgawia? Akichukua Fuliza aligawana nyinyi? Hatutaki jamii kubebeshwa shida ya mtu mmoja. Kila mtu abebe msalaba yake kama William Kipchirchir Arap Ruto. As a person, and I have told my people, nobody should blame the Kalenjin nation for For the problems William Ruto has brought to the Republic of Kenya. His failed leadership is as a person, it's not the community that has failed. Na the Kalenjin nation wanaumia vile Wakenya wengine wanaumia. SHA inafanya kazi kwenu? Iko barabara? Iko stima? Iko maji? You have suffered like the rest of Kenya.